Kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa ni jambo moja tu la kuambia watu wetu wote wa Dar es Salaam, especially hii bahati imeangukia Tabata. Kabla sijafika kusema ambacho nataka kukisema, kwa Tabata imenilea, watu wengi wanajua Tabata imenilea. Tulivyotoka kwetu Kilimanjaro kufika Dar es Salaam, sehemu ya kwanza kuishi ilikuwa Ubungo, lakini sehemu ya ukuaji imekuwa ni Tabata. Kwa hiyo nimeishi Tabata sio chini ya miaka karibia 7-8, kitu kama hicho. So najua mitaa mingi ya Tabata, na marafiki, nina mama wa kufikia na baba wa kufikia huku, wajomba wengi sana. Na niko so proud kupata hii opportunity ya kuja kutumbuiza watu wa Tabata. Kama unavyojua sisi wasanii tunakuwa wengi tunajikita huko huko wapi Mama Masaki mawapi, lakini kupata fursa ya kusogea nyumbani kabisa ni kitu kikubwa sana. So ni hivi, tarehe 30 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, itakuwa Jumamosi, right? Ehe, hapa Tabata Hotel kutakuwa kuna show kubwa sana. Je, mtu mwingine wa Tabata ambaye amezoea kuja kulala Tabata, kuja kula, kunywa, anaanza mbona ile sehemu pale nje ni ndogo, lakini watu wanajua ile parking ya nje ya uwanjani pale ni kubwa sana. Kwa mtu kama Nandy the African Princess na timu yake, anapokuja sehemu kama hii ni lazima tuifanyie kwenye uwanja. Na tunavyoambiwa mpaka sasa hivi tiketi zinakaribia kuwa sold out, na watu wa Tabata wamefurahi sana kwa sababu mdogo wao au mtoto wao au rafiki yao anakuja kutoa burudani kwa baada ya miaka mingi sana. So usiku huo wa warembo, yani Dadaz Night, usiku huo wa warembo, mrembo mimi nami nitakuwepo pamoja na warembo wenzangu tukisindikizwa na mashemeji. Ehe, kwa msikose.